Ololufemi.
Ololufemi, you know you always on my mind.
Jamani, jamani, leo tumeingiliwa humu ndani leo.
Hey, hey. I think about you every time. Kwako sihemi. Hey, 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 hey. Kimehapeni sana.
Jamani, jamani, kumekucha leo, kumekucha.
Umekucha, watu wanaenjoy maisha.
Ayawi ayawi sasa yamekuwa.
Sasa amekuwa. Pipipi, pipipi utaolewa lini?
Jamani. Mimi bado.
Ah, bado ndo nini?
Shida sio kuolewa. Shida unaolewa na mwanaume mwenye hadhipi.
Ah, kwa unaona kwa usafiri uende nchi za nje.
Ndege sijai kupanda.
Ah, basi hiyo ndo noma sana.
Wewe.
E bana, sasa leo hapa kwenye Gossip Table tunakaribisha kwanza kwa maamkizi mema kabisa ya tuseme ile ya kiserikali ile.
Ndio. Aha. Ndio.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iendelee.
Kazi iendelee. Sasa kazi ambayo imetuleta sisi hapa ni hii hapa ya gossip.
Aha.
Tuna gossip vizuri.
Tulia hapo hapo, tulia hapo hapo, usiondoke.
Sasa bana, mambo yamekuwa hot hot.
Aha.
Mambo ya moto yapo hivi.
Mambo yapo hivi. Yametaradadi.
Balaa balaa. Bwana, harusi ndio hiyo hapo inakuja.
Ehe. Na watu walisema, oh, tuone sijui nini, Jux sijui ana shida gani, Jux sijui kafanyaje.
Ehe.
Haya sasa, midomo shwa.
Hiyo hapo. Vizuri kabisa.
Watu kama nawaona vile.
Na uzuri ni kwamba sisi binadamu tumeumbwa kusahau.
Ehe. Ehe.
Tumeumbwa, kuna watu walidis kile ambacho kimefanyika huku wakasema mbona kama ile harusi music video, mbona kama video ile imeandaliwa.
Kusahau. Ehe. Sasa.
Kwa hiyo kuna watu wakawa wanadis kwa sababu wanaamini ya kwamba binti ya watu hajui Kiswahili, kumbe kayapata yale maneno.
Ehe. Wakasema, ehe.
Kwa hiyo yeye ameplani kwenda kufunga mdomo kule Niger.
Sasa. Sasa.
Hapa nazungumzia sherehe kati ya Jux na Priscilla ambayo inatarajiwa kufanyika pale Nigeria.
Ehe. Hapo pale Nigeria, yani hapa tunasema Tanzania na Nigeria.
Niger. Yaani mbona kuna watu watalia sana.
Kama una hela tulia. Na ndio tunasema hivi kwamba tutawaona Team Jux.
Sasa kuna zile picha zimetrendi wanasita pre-wedding.
Tutawaona. Ehe.
Yaani zile picha kabla ya harusi.
Ehe.
Alafu akaandika together forever.
We bwana.
Wamependeza.
Alafu mimi ni kitu ambacho nimekipenda ile nickname yao JP.
JP
Umeona Jux?
na Priscilla.
Jamani. Kuna watu majina ni fulani hata kutengeneza nickname inaenda.
Acha.
Sio unamtafuta mtu we D mwenzako Z.
Mambo hata mkitengeneza vitu haviendi yani.
Mkiita hapo inaitwa
Unaona kabisa mambo yako ovyo ovyo.
mambo hayaendi yani kabisa, mnaona sisi hatuendani.
Basi issue ndo hii hapa kuhusu Priscilla na Jux imetrendi.
Aha. Bwana we.
Shughuli yao inatarajiwa kufanyika huko Nigeria na familia ya Jux imejipanga kwenda kufanya makubwa huko Nigeria.
Aha. Aha. Makubwa tena mazito.
Sijui umenipata?
Alafu nahisi ndio itakuwa hii, ndio itakuwa bwana harusi. Maana watu tulisema hivi kwamba hamna harusi kipindi kile tulisema hamna harusi ambayo itatokea kama ya Nandy, sijui nini.
Eh? Kuna hii hapa ya Aziz Ki. Ndo
Ndio natolea mfano ilianza ya Nandy. Hamna, hamna, hamna. Kaja kwanza Jack Nope. Tumeendaenda Aziz Ki. Sasa jamu alijaisha.
Yaani ndo anakuja kufanya pia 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 fiu. Anakuja kufunga midomo watu fiu.
Ya Jux hiyo.
Inakuja kufunga. Sasa nimeona Uncle T kapost video akiwa kwenye ndege.
Na bado tunaisubiria inayokuja hiyo.
Yani kwamba shughuli wanayo anatamba nayo.
Na wanatamba nayo.
Sasa nimeiona ile nikasema ehe, kumekucha.
Kumekucha. Uswahilini Nigeria.
Uswahilini Nigeria.
Nigeria. Yaani huko ndo unaposikia ile inaitwa Kiswanglish.
Sasa kuna mtu mmoja kanambiaje eti wale wameplani kwenda kufanya kama ile ya Chioma na Davido.
Inawezekanika.
We Chioma na Davido.
Inawezekanika.
Unajua ile ndo moja kati ya harusi ambazo nasadikika ndo harusi kubwa Afrika.
Unaona sasa harusi kubwa Afrika. Lakini kumbuka sisi wa Tanzania tuna mambo yetu. Yaani sisi ukichukua vigoma hivi vinini ukivipeleka kule fanya masiara ni
Kwa kuna watu wataenda kuna watu watauchukua ule uswahili wa Tandale ule.
wakichukua uswahili wa huku sasa wakaupeleka kule.
Afu wataupeleka kule.
Nani ambaye make
Kuna ule besi yake na Priscilla yule. Unakumbuka alifurahi sana akawa anamwaga pesa mtu anamchezea yule.
sasa alivyoona lile tarumbeta lile
Na yule nimeona kaposti. Anashangilia, anaona kama vile ndio Tanzania na mia Nigeria.
Sasa
Kwanza anawapenda Tanzania.
sasa na uzuri wa Tanzania sasa tunaga show ndogo. Sisi watu Zubai tumenyoka hivi.
Hatunaga mambo.
Kwa hiyo huko Nigeria wajipange. Kama wanavaa yale malemba yao sijui ni sisi hatunaga hayo mambo ya malemba nini? Hatunaga.
Tunaka kiwigi tu.
Sisi
Kiwigi kinapepea namna hii.
ni kutifua tu vumbi yani. Patanoga. Na ameenda na kotia.
Tena Uswahili ndo kabisa.
Sasa kuna moja ya vitu ambavyo mimi viliniaibisha, lakini kwa sababu
Na mimi mwenyewe kile kiliniaibisha.
tu sisi
Nikasema turudi darasani kusoma.
kwani siku hizi mpaka 10,000? Ah, jamani. Sasa hivi 10,000, yes no, yes no, 10,000 yako tu unajua kujitambulisha, introduce yourself. My name is Adabu. My mother's name is name.
I come from.
Yes, wewe pia una jamani, mbona mnatuaibisha?
Na kitu chengine hapa ndo tutapojua umuhimu wa Shilole. Unajua Shilole yeye anaongea hata kama amekosea, anaongea.
Anaongea vizuri tu.
Yeye ajali, alichokuwa anataka kwamba hajifunze. Sije ukatia aibu.
Ajifunze ili watu wajue.
Mambo kama haya.
Sasa haya. Dada yake Jux.
Bwana harusi.
Huko kapewa kipaza. Haya, ongea.
Kumekucha. Kigugumizi.
Mkiambiwa jifunzeni Kiingereza mnatuaibisha huko, ndo hivyo jamani, kwa sababu kuna vitu vingine unajua unaweza kuona leo kawaida, kesho utapata mdogo wako anaenda USA anamoa mzungu, afu wenzetu kuna ile watu wa speech, kuna mambo ya speech, yaani wewe unakuta wewe ndo mkubwa, inabidi utoe speech.
Ndio, hiyo ndio shida sasa ilipo. Alafu wewe ndo mkubwa sasa. Inabidi usimame pale umwakilishe mdogo wako.
Na wenzetu vile vitu wanaviandaa, yani hata kama hujui unaandikiwa, unakuwa navyo, unavikariri hata siku mbili, alafu ukifika sasa yule kapendeza ya jamani, mbona unatuaibisha?
Sasa si ndo mpaka kichwa chenyewe uwe nacho.
Mtu unapendeza lakini kwa Kiingereza hujui. PPPM ni chambe kwa Kiingereza.
Unataka na mimi uniaibishe sasa.
You don't know me, you. Kiingereza vya kuibia ibia, lakini tujitahidi sana.
Jamani, inabidi tujifunze, tujitahidi. Hata ukikutana na mtu barabarani, ujitahidi na wewe kuonekanika yes, no, easy, yeah, nini nini kidogo.
Yeah. Lazima.
Alafu saizi uzuri wa Kiingereza cha saizi sio kama zamani. Usome sijui ma past tense, future tense. Yaani saizi ukishajua tu kiunganishi and you sijui nini imeisha.
Kiunganishi ya.
Haihitaji mambo mengi saizi.
Unaongea tu vizuri, yani ni jambo tu la kujifunza, jambo tu la kujifunza.
Mtu anaweza tu akakuelewa.
Sasa kama wewe unashindwa kujifunza Kiingereza na harusi ndio hiyo hapo sasa.
Ndio hiyo. Utaongea nini sasa?
Shughuli kubwa. Mdomo utatoa harufu kwa sababu watu watakuwa wanapita na kusalimia wewe.
Utaongea nini na wakwe zako? Yaani unachojua hapo kwamba kuna ile mwingine ile
Alafu sasa unajua sasa mimi kinachoshangaza wanawake wa Bongo, ukiwaona kimuonekano hivi, kucha ndefu ile sima anavyoifanya hivi.
Unapo sana najua kila kitu.
Huyu mbona anajua Kiingereza, anaonekana anajua Kiingereza, ukikanyaga hapo umeisha.
Ndo wale wale.
Ukimwongeza Kiingereza tu kaisha.
Ndo wale wale. Yule dada yetu.
Nani?
Dada yetu yule anaendaga China kufuata nguo. Wewe umesahau.
Ndio.
Alipewa kitu hapo, ongea akabaki tu. Wakasema sasa anaongeaje na yule mchezaji?
Lakini wanavyosema yule kidogo ana nini sasa hivi tofauti na zamani.
Saizi kidogo kinapanda panda.
Sasa hivi kiko vizuri. Yule je, mpaka watu wengine wanaongea nao watu huko. Afu na mchezaji si anajifunza Kiswahili. Kwa hiyo naye anajifunza. Kwa hiyo anamfundisha fundisha.
Kwa hiyo naye anamfundisha fundisha. Kwa hiyo anabadilishana.
Yani jifunze hiki na jifunze hiki. Kwa maisha anaenda. Basi jamani tujifunze jamani. Tujifunze, tujifunze, tujifunze tena.
Jifunze. Kweli kabisa jamani, tutatia aibu.
Kiingereza muhimu. Huko umeenda kwenye mashughuli ya watu Niger, basi msiende kutengeneza headline za ajabu.
Kabisa.
Watanzania hawajui Kiingereza, kati kuna watu kama mimi Kiingereza na pipipi kinapanda vizuri.
Sasa yani si lugha zote kasoro
Tukianza kuongea hapa, ngoja ngoja. Leo tunafunga kipindi kwa Kiingereza na tukoma.
tu Kituruki ndo hatuwezi. Ila tutajifunza.
Tutajifunza mdogo mdogo. Sasa sisi tuna sign out, lakini jambo ndio hilo la Jux linakuja na sisi hatuliachi.
Wewe endelea kukaa hapa, tutakupa kila kitu.
Yaani wangetupa tiketi mbona angekoma huko? Yaani tungerudi tungewachana, tungekuwa na vitu kibao yani.
Yani yeah, si tungeenda lakini tungeenda kuangalia na makosa.
Tungeorozesha vitu kibao. Vitu vya watu tu.
Kuna wengine pale wanaenda wataangalia tu vizuri. Kuna makosa yakosekani.
Kosekani lazima, lazima.
Makosa lazima yawepo. Kwa hiyo ambao wataenda jamani, na sasa na hii harusi inachagua.
Yeah.
Yaani harusi wale wenye wenzangu na mimi tutulie tu.
Waangalie tu.
Muangalie. Ila wale wenye hela zao, maana naambiwa ndege tu mwanangu.
Hiyo ni harusi ya kitajiri. Unajua yule naye yule yuko vizuri kwa unajua. Kwa wako vizuri. Kwa hiyo wasichukulie kawaida. Afu yule mtu wa mambo kwenye masuala ya film na nini ana watu pia. Yule kidogo dogo hivi kinaigiza.
Sema kitu chengine nacho tunaweza tukasema hivi kwamba kuna baadhi mambo yanaenda. Unajua hata kipindi kile Jux wanamsema Umemwacha dada yetu kaenda Marekani. Wakanambia wewe kazi yako sijui. Kumbe Mungu anamwambia tulia kijanangu, tulia.
Wewe unabidi ukaoe Nigeria.
Wewe tulia, wewe sio hapa.
Mungu akafanya hivyo.
Wewe ni wa
Akamtupia Kiprisila pale shwa.
Kama utani.
Jamani. Tujitafute. Usikute mimi mtu wangu unajua yuko Uturuki huko.
Unahangaika hapo kumbe
Mturuki mmoja katulia huko.
Katulia huko. Na sisi 69.
Jamani.
Tunakuja kupanda ndege.
Hebu ngoja siku moja mimi nianza kutafuta watu mitandaoni. Sikute mtu wangu yuko nje za huko mbali, sio hapa Tanzania.
Kweli kabisa.
Bana, sisi tuna sign out. Tunaondoka Gossip Table. Kama nilivyosema, tuna sign out. Kiingereza.
Twende sasa.
Okay. Ladies and gentlemen, we are signing out. So go to YouTube, subscribe, click the notification button, like, comment, and share to be the one to get the first notification from us. Bye bye.
Bye.